Kama kushusha mtu ashushwe daraja tu au mtu anyang'anywe pointi ili isikarudia tena. Hapo kwa watu wanatoka Iringa, South Africa, yaani wengi wanatoka sehemu mbali, wengine wamelala siku 4 njiani, afu leo unaambia mechi kwa rahisi, mechi hamna. Unawalipa nini mfukoni wale watu wako kutoka huko? Unawapa nini?
Hasara.
Si hasara kubwa hii. Kwa hiyo vitu kama hivi viangaliwe. Kwa hiyo yani hii isije kurudia tena tabia, maana tabia hii Simba na Yanga ni kila siku. Kila siku. Mechi iliyopita Yanga, leo Simba. Hii tabia ikomeshwe, mmoja azibiwe mkubwa wao. Kushuka daraja au anyang'anywe pointi au afungiwe mechi hata miezi mitatu. Hivi sio sirudie tena. Kuna watu wameacha kazi zao, watu wametoka mbali, wengine kutoka nchi za nje, mataifa mbalimbali. Leo unaongea mechi kwa rahisi hamna. Alafu wao TFF wamesema mechi saa 6 watu wa ipo. Alafu inafika sasa hivi kwa sasa eti wao mechi hamna. Wamefanya nini?
Mambo vipi?
Ah, safi mzee.
Kama kawaida.
Fresh.
Kinyonge sana.
Ah, sio kinyonge. Nawapongeza viongozi wa Simba kwa ile walifanya hiyo. Tena unga mkono. Kwa 100%.
100%. Kwa nini?
Haiwezekani mtu anakuja kufanya mazoezi yake kabla ya mechi kesho unamzuia. Hiyo hairuhusiwi. Alafu ukizingatia wale ni Watanzania wenzio, unawaweka nje masaa mawili, unawafanyia vile. Hivi tunataka tufanye kwa timu pinzani kutoka huko nje, kama klabu bingwa tufanye hivyo. Lakini sio sisi wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe tunatesana kitu kama hakitakiwi. Na iwe fundisho.
Wanasema mlikuja na basi tatu nyingine za wazee.
Sasa wazee husiana nini? Hiyo inaruhusiwa. Mtu anakuja kufanya na wazee na viongozi. Waje timu kuisupport, kuipa nguvu. Ndio maana hamasa hiyo. Wewe usema kuja na wazee mabasi, hiyo haihusiani katika mpira wetu.
Wanasema mna uwanja wa mazoezi, kwa nini hamkufanyia kwenu?
Sisi lazima tuje kuangalia hali ya hewa ya Benjamin Mkapa. Tufanye mazoezi uwanja, tuangalie, tujiridhishe kabla ya mechi. Ni sheria ipo na kanuni ipo. Kwa hiyo yani kanuni ipo. Kwa hiyo walichofanya Yanga jana sisi wametuonea, wametuumiza. Kwa hiyo hicho kitu hakikubaliki.
Mechi imeghairishwa, hili nalo nalizungumziaje?
Kuisha kwa mechi, ndio nimekuambia nawapongeza viongozi wa Simba. Ila hii iwe fundisho kwa hao TFF wanasomea bodi ya ligi. Kama hii leo mechi ya leo hii kwa timu yetu namba 4, yani imehuzunisha. Kwanza imeiba tata yetu ya mpira, yatulisha nyuma. Kutoka mechi hakitakiwi. Alafu hii sio leo tu, ni mara ya pili kwa Simba. Kwa kumbuka KMC na Simba, KMC wakata timu yao. Simba yuko nje. Bodi kakaa kimya, uongozi kakaa kimya. Kwa hiyo Simba amechoka, nyuma Simba kama msimamo.
Wanasema na Pamba nayo itakakuwa kama hivi.
Ndio maana tumechoka vitu matatu na Pamba. Ndio kwamba sisi tunaongea viongozi wa Simba, tunaomba kabla ya Jumatatu kama hajahukumiwa aifa tukio hilo hapo, Simba asilete timu mpaka ligi ishe, mpaka apatikanike mtu ahukumiwe, sisi tutaleta timu uwanjani.
Hamuogopi kushushwa daraja?
Si hatuogopi, hatuogopi kwa lolote, hatuogopi. Tunaomba tu aliyehusika na tukio la jana hilo ahukumiwe. Asipohukumiwa sisi hatutaleta timu.
Nasema wanadai kwamba mmewakimbia, uoga mwingi.
Fuatilia mwezi wa Ramadhani, Yanga hajawahi kumfunga Simba. Majini yako yapo busy, yako yamefunga, hayafanyi kazi.
Safari hii ubaya umebadilika,
Ndio maana ubao bwela, tumegoma, tuko kwenye msimamo wetu, ufuata kanuni. Kitendo cha jana sio kizuri. Wewe leo unasema hivyo, kwa nini Simba amekimbia? Je, jana usiku wachezaji wa Simba wangepigwa au viongozi wangeumizwa? Leo tunaongea nini leo?
masaa matatu nje,
Na watu wamefunga. Alafu wale ukiangalia ni Watanzania wenzio.
mabaunsa.
Mabao si makomando, si mabao, si watoa wapi? Watu wamekodiwa kutoka Manzese. Hamna baba mjinga kama yule ufanye vile. Anasukuma viongozi wa Simba. Kama jana ulikuwepo, amesukuma Matola, amesukuma benchi la ufundi. Yaani ambacho Yanga kitu kifanya Yanga sio fair, timu ya Tanzania sio fair. Sio Yanga tu. Timu hata Pamba, KMC na wakumbusha. Na hiyo tukio ifanya kama hilo.
Tunakemea sasa haya mambo haya, maana kuna watu wametoka mbali, wametumia gharama zao na hatima yake mechi hamna. Kama shabiki, jaribu kutoa neno lako kwa mashabiki wengine na wapenzi wa mpira.
Mimi nakemea. Nakemea naomba uongozi wa bodi ya ligi TFF itoe adhabu kali kwa hizi timu mbili, yaani yaani makosa. Ipewe yani bila kupapasa, bila kuangalia ukubwa wa timu. Kama kushusha mtu ashushwe daraja tu au mtu anyang'anywe pointi ili isikarudia tena. Hapo kwa watu wanatoka Iringa, South Africa, yaani wengi wanatoka sehemu mbali, wengine wamelala siku 4 njiani, afu leo unaambia mechi kwa rahisi, mechi hamna. Unawalipa nini mfukoni wale watu wako kutoka huko? Unawapa nini?
Hasara.
Si hasara kubwa hii. Kwa hiyo vitu kama hivi viangaliwe. Kwa hiyo yani hii isije kurudia tena tabia, maana tabia hii Simba na Yanga ni kila siku. Kila siku. Mechi iliyopita Yanga, leo Simba. Hii tabia ikomeshwe, mmoja azibiwe mkubwa wao. Kushuka daraja au anyang'anywe pointi au afungiwe mechi hata miezi mitatu. Hivi sio sirudie tena.
Watu wameacha kazi zao, watu wametoka mbali, wengine kutoka nchi za nje, mataifa mbalimbali. Leo unaongea mechi kirahisi hamna. Alafu wao TFF wamesema mechi saa 6 watu ipo. Alafu inafika sasa hivi eti wao mechi hamna. Wamefanya nini?
Mambo mvurugano.
Mambo mvurugano mwisho siku. Hao wao kutoka huko, wengine kutoka Iringa, kutoka si wapi, mnawalipa nini? Mnawapa fidia gani?
Hakuna.
Hakuna. Basi kitu kama hakuna, ili mwafurahishe, aliyefanya kosa aadhibiwe. Tena siku mbili zizi, bea kupapasa, bea kufanya nini, bea kwa kikao, mtu aadhibiwe. Kocha kufanya hichi.
Kanuni ziko wazi.
Kanuni zipo wazi zinaonyesha. Lakini hiyo kanuni yenyewe ukisoma, yaani hata wewe kanuni ukifuatia ukisoma, yaani kama ieleweki hivi.
Wanasema Yanga waogopi faini za milioni 2-3 wao kawaida.
Kwa mwaka wa kanuni ibara namba 17 inasema hivi, mtu ambaye atamzuia mwenzake kufanya nini, anafungiwa kitatu, mechi tatu, miezi mitatu. Kwa hiyo aionyesha kasi mtu asipata timu anang'aa pointi. Kwa hiyo haieleweki. Umeona?
Kwa hiyo adhabu ziongezeke.
Adhabu ziongezeke. Kama Simba hajata timu, kama kanuni hivyo adhibiwe, na Yanga naye adhibiwe kimpango wake. Yaani kila mtu adhibiwe kwa kosa alilofanya leo. Ni mamia ya watu leo mmepotezea muda. Watu wametoka mbali, wameacha kazi. Kila timu Simba na Yanga. Leo mnawapa nini watu wa leo? Watu wamelala nje siku 4, barabarani kuna maajali. Hivi yani TFF kiasi tu, yani watu wanachukulia poa. Haifai, haipendezi. Inaumiza.
Mimi niseme shukrani kwa timu yako mzee.
Asante.
Haina noma.
Shukrani.
Poa poa.